Yeah, that was why like he came with a mask, meaning there's something behind.
Hata huyo jaji hatumtaki.
Even that judge, you don't want him.
Hata huyo jaji hatumtaki.
You don't want even that judge. He's very biased.
Hatuwataki.
Anamficha nini?
The judge
Ni
Very biased.
is very biased.
nini wako na wanamficha nini?
Very. We are bitter.
Wanamficha nini?
We are bitter as the
Nani hamjui?
Wanamficha nini?
family.
Nani hamjui?
Why didn't the judge tell him to take off the mask?
Wanamficha nini na tunamjua?
Tutaleta shida mpaka huyo jamaa
Ai.
Why
kuja.
Why was kwa nini kulikuwa kunaenda hivyo?
didn't the judge tell him to take off the mask? Because the judge as well had a mask on himself.
Ah.
He had a mask as well.
7 days ni kusema nini?
The previous judge was very fair.
They should tell us.
He told him to take off the mask.
Hata huyo jaji hatumtaki.
Because we don't even know whether we're dealing with the same person. Because hata kuambiwa, sangeambiwa even 30 seconds to take off his mask so that we get to know.
That's why we were insane. Huyu mtu atolewe mask tujue kama ni yeye. Na warudi waseme hapa wanataka 7 days.
Then he went ahead saying that he's not guilty.
That person should rot in jail. Hata si hatutaki story ingine, hatutaki na story na bond or whatever is going on.
He'll rot in jail where?
But the key point that we are saying today is the judge was biased himself. The first key point, he was biased.
Yes.
The other judge proclaimed, actually he asked the huyo mwenda wazimu. Alimuuliza tu vizuri, uko mgonjwa ama uko mgonjwa, si uko mgonjwa? Kama wewe si mgonjwa toa mask.
Take off the mask. The today's judge hata
Kwa nini wa leo?
Ni polisi mgani huyo anaweza pewa risasi kichwa yake ikiwa mzuri na anashoot vizuri?
kumwambia kitu.
Hata hapa hakuna evidence. Every Kenya aliona hiyo video, aliona huyo kijana akishutiwa.
Every Kenyan saw the video.
So hata pale hivi jaji mwenyewe angekuwa anatumia venye kunaendelea, watu waone tu hiyo video, waone tu, hakuna ati ni nini evidence.
Why hide him?
What kind of evidence do you need?
The good thing as a family, we have our witnesses.
Kila kitu muliona, kila watu waliona huyo kijana ni kuuliwa, aliuliwa.
And since the witnesses are there, tuwakose.
Ni
Ninainire.
Guy, tomage.
evidence gani mnatafuta?
Magego.
Ni evidence gani hiyo inatafutwa?
Tomage. If we lack our witnesses because the witnesses are there, we will say it here. Or we will lack our lawyers again. We will still say it here to the media and to the people and to the Kenya.
Some of our lawyers have started being
Kenyans need to know what kind of people we are dealing with. These people are becoming biased. Yes, it is becoming an issue.
What is the bone of contention, my dear?
I'm the cousin of Boniface Mwangi.
Mtu kama
I was the one who was talking on behalf even of the family.
Your name?
jaji hapo alikuwa anafaa ambie huyo mtu atoe maski
Emily Wanjira.
So you require the judge to ask the gentleman to uncover his face so that you
tumuone vizuri.
Yes.
can know whom you are dealing with.
Nasema mimi ni baba ya Boniface Mwangi.
Actually, we knew whom we were dealing with.
Na mimi nimekasirika sana
That is the key point.
juu sasa mtu ameenda ameangaliwa kichwa na amesema kichwa yake ni mzuri na anarudi anakataa kesi, kitu inaonekana na ni kitu tuliona na macho yetu na Kenya mzima, hata wacha Kenya, ni karibu nchi mzima imeona na
World.
Dunia mzima.
dunia mzima, na halafu amerudi amekataa.
Dunia.
Ni sawa, kataa ni sawa, hiyo ni kawaida ya kesi, lakini jaji yuaona anafaa kumwambia atoe maski tumuone, juu hata ile maski anavaa ni ile ilifanya
Even if it's for 30 seconds. Tulikuwa tunauza.
Auwe Boni.
auue mtu huyo mtoto juu ya hiyo maski. Kwa hivyo mimi nasikia vibaya sana.
Jina yako?
Mimi naitwa Jona Kariuki Nyambura, baba ya Boniface Mwangi Kariuki.
Baba ya Boniface.